Tunafungua nanyi katika kitabu cha Waebrania, the Hebrews chapter number 11. Nitasoma mstari number 23, 24 and 25. Waebrania mlango namba 11, mstari namba 23, 24 and 25. Nafikiri ninyi ni wasomi wa Biblia, mmefungua tayari kitabu cha Waebrania. Mimi kwa jina naitwa Bishop Elkana Salamba Iga, mzaliwa wa hapa lakini mkaaji wa Nairobi. Mungu ni mwema, angali anatulinda. Kwa wale ambao hawanijui, ninashukuru Mungu kwa wiki iliyopita tumekuwa na kazi nyingi, lakini Bwana tusaidia tukakamilisha kazi hizo. Sasa tuko hapa na Askofu Almasa, nasema asante kwa shughuli waliofanya. Mungu azidi kuwabarikia. Asante sana Askofu kwa pamoja nami. Ninaanza kusoma Hebrews chapter number 11 verse number 23. Katika Kiswahili nasema kwa imani Musa. Some tena 23. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahishwa katika dhambi kwa kitambo. Maliza 26, akahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Bwana abarikie neno lake. Neno hili ninapolisoma naanza kutafakari katika wakati huu ambao tunaishi ndani. Title yangu itakuwa Time to Move On, yaani wakati wa kusonga mbele. Time to move on. Unajua wakati umefika katika maisha yako, lazima you have to move on. Hata masomo yamebadilika, huwezi kusoma kama tulivyokuwa tunasoma. Hata jamii imebadilika, huwezi kulinda jamii jinsi tulivyolinda. Hali imebadilika, huwezi kuwa kwa hali jinsi tulivyokuwa ndani. Tulipokuwa jana, sisemi mahali tulikuwa, lakini kwa sababu mchungaji mkubwa hapa alikuwako, hata ndugu Askofu Almasa alikuwako. Kijana ambaye alipoteza mke wake mpendwa alisema wakati wetu si wakati wa sasa, kwa sababu ana vijana wawili wameoa. Wakati wa kwetu si kuwa sasa. Nitapozungumza na wachache watakaposikia, wakati wa kwetu hatukuwa na biological desires, yaani lazima uanze kutamani huyu ni mzuri, huyu ni mwema, alafu uoe. Hiyo haikuwa wakati wetu. Hata ukiona mtu mzuri huwezi sema huyu ni mzuri, huyu ni mwema. Siku hizi huwezi kufanya kama sisi, wakati umebadilika. Time to move on is. Wakati ule ilikuwa ya kwamba wazazi labda waone au wewe uone, alafu tume mtu mwingine aende kukupembelezea huyo msichana. Wewe ukienda kwake atakufukuza, aende kuambia yule kijana ni mzuri, tafadhali umuoe. Yeye alifanya hivi, walisoma na huyo msichana wakamaliza naye diploma, wakamaliza naye degree, alafu akaja wakaandikwa kazi, alafu anakumbuka anasema anafanya kazi wapi, anatuma mtu huko anayefanya kazi na yeye, tafadhali yule msichana tulisoma na yeye, enda kumwambia nampenda. Alipoenda kumwambia kijana fulani anaofanya kazi fulani mahali fulani amekupenda, akasema hata mimi nilimpenda. Lakini kama nyinyi hivi mnapopendana, unaenda kwake approach like him direct, unasema I love you. Siku zile hazikuwa hivyo, unasema I love you please, naye anasema yes I love you too. Mnasema mnaendelea kwa mtandao, Mnafanya hivyo, mnaoana. Siku zile ungefanya hivyo, ungeleta nyumbani kwangu ama nyumba kwa director ungeleta. Lazima unitume mimi niende kuona jamii hiyo, niende hapo nizunguke, nione ni jamii ambayo kijana yangu ama msichana yangu ataenda. Ilikuwanga hivi. Na leo hii no, we cannot do it. Things have changed. Na hata wakati wa Musa alipozaliwa things change. Lakini katika vitu vikibadilika, he has to move on. Vitu vikibadilika, lazima you have to move on. Hata mambo ikibadilika katika maisha yako, ukai hapo seme mambo imebadilika, nirudi nyuma nione yale ambayo nimepitia ndani. No, you have to move on. Hata jamii ikibadilika, ikipotea yote, huwezi kusema wewe si mtu mzuri. You have to move on. Mungu atakupa jamii mpya, atakupa kazi mpya. Ukipoteza kazi, don't say is the last thing, sina godfather, sina mtu wa kunitafutia kazi, nitafanya namna gani? Ukae nyumbani katika depression, you have to move on. Maisha lazima uende mbele. Musa alizaliwa katika hali ngumu, Biblia inaniambia katika hali ngumu. Wakati mfalme alitangaza ya kwamba watoto wote wanapoonekana ni wanaume lazima wauawe. Hata siku hizi imekuwa hivyo, yaani we have a lot of project nasema girl child, tume neglect boy child, boy child amekuwa neglected, girl child, girl child. Katika masomo we have a lot of sponsors, girl child. Mtoto msichana akipita kila wakati, akipita juu Equity inaingia ndani, akipita Commercial Bank inaingia ndani, akipita vizuri MP anaingia ndani, akipita vizuri CDF inaingia ndani. Yaani kijana akipita mambo ya wazazi. Sasa kijana huyu alipozaliwa wakati huo, hata leo ukizaliwa kijana, don't give up. Iko wakati Mungu atakuja. Musa wakati huo wazazi wanasema, I will hide my child, nitaficha mtoto yangu, sitamwachilia. Hata ingawa watu wanaendelea kutafuta watoto wanapozaliwa, I will hide my child. Ninajua ya kwamba watu wanapotafuta talanta zako, watu wanapotafuta ile ambao umesomea, watu wanapotafuta maisha ya jamii yako, watu wanapotafuta mahali unapokaa, you have to hide yourself, you have to move on. Ujifiche uendelee. Musa wazazi wakamficha, Biblia inaniambia miezi 3. Walipomficha miezi 3 hawangeweza, lakini yeye pia akaona miezi 3 ni mingi, nimchukue sasa nimweke katika public, ili public yenyewe ikiona pia ni mzuri, public mlinde. Akaenda akamweka katika bahari, akafanya safina akamweka hapo ili akae katika public. Akawa na dada yake mzuri akaitwa Mariamu. Miriam akawa mzuri pia, anaenda pale anakaa ng'ambo aone ni nani anapoteremka huko. Msichana wa Farao akateremka mpaka bahari aende kuogelea. Alipoenda kuogelea, kwa sababu mama amesema awe public, na kuambia kipawa hicho nacho, umejificha siku nyingi, umekaa siku nyingi, that talent ambao uko nayo vijana ambao nimeona mkicheza, mmekaa nao siku nyingi, kwa sababu huwezi cheza hivyo bila kufanya practice. Umefanya practice polepole, lakini sasa unataka kuwa public. Wacha Mungu alete msichana wa Farao aone public. Unapojitangaza, mimi niko hapa, talanta yangu ni hii, mimi ni mwimbaji, wimbo wangu ni hii, mimi ni mchezaji, mchezo wangu ni hii, mimi ni mwombaji, maombi yangu ni hii, mimi ni mshuhudiaji, ushuhuda yangu ni hii. Shuhudia public, usijifiche mara yote. Musa wakamweka katika bahari hapo, akaanza kuwa katika safina. Hebu nikwambie, binti wa Farao alipoona kile kitu kinacheza kwa maji pia, akatuma mmoja watumishi, wewe leta ile safina inafanya nini kwa maji? Walipoleta mtoto analia, na wanapomtazama anaona ni mzuri pia. Anapoona ni mzuri, anasema huyu hatuwezi kuua, hata ingawa ni kijana, I will protect her, I will protect him katika nyumba ya Farao.
Nyumba yetu itaka protect, kwa sababu hakuna mtu atakayekuja katika nyumba ya Farao auwe mtoto. Hata wewe pia Mungu anaweza kukuficha mahali anapotaka. Labda Mungu amekuleta katika kanisa hii iwe ya protection. Mungu amekuleta hapa akulindie hapa. Mungu amekuleta hapa alinde talanta zako. Mungu amekuleta hapa alinde kazi yako. Mungu amekuleta hapa alinde vifaa vyako. Kaa hapa katika amani. Mungu akamlindia Musa katika nyumba ya Farao. Alipomlinda akapata elimu ya kutosha, akapata maarifa ya kutosha. We are not going to hold you for more years. God will take you where he wants you to be. Mungu atakutuma mahali anapotaka kukutuma. We will never hold you, but brother and sister, hold on katika kila kanisa hili. Mungu ako na sababu na wewe. Mungu ako na nia na wewe. Mungu anaweza kuwa anataka kupeleka mahali. God wants to take you somewhere. Anakuficha hapa na sababu. All things that are happening here, they are happening for your good, not for the good of the pastor. Useme ya kwamba mipango hapa ni mingi, is good for you. Si vizuri kwa pastor. Unapopata nafasi kuja katika mikutano ambayo nimeona aliyokuwa anaongoza kanisa anasema tuko na mpangilio hii, tuko na mpangilio hii, kuja ndani, is good for you. Musa alienda katika shule akapata elimu ya kutosha. Alipomaliza masomo yake, tunafika mstari wa 14 wa 24, nasema time came for change. Akasema sitakaa hapa mahali popote siku zote, niko mahali aka move on. Aka move on, na alipo move on, running from palace, aende kuona watu wake. Mungu anaweza kutoa mahali unapokaa uende kuona watu wako. Watu wengi wanateseka na kanisa nao halifanyi kitu, na washiriki nao hawafanyi kitu. Musa akasema I want to move on. Alipoenda nje akaona Waisraeli wanapigana na Misri. Alipoona wanapigana Misri, akaanza yeye aone ya kwamba I have protection katika nyumba ya Farao. Hebu nikwambie, huwezi kuwa na protection forever. God will release you ili akuchunge upate neema zake. Musa alipoenda nje, protection ya Farao ikaisha. Hebu nikwambie, unapoenda katika kazi ya Mungu, protection ya kanisa inaisha, protection ya pastor inaisha. Ukristo wako unakutunza, neema zako zinakutunza, Roho wa Mungu anakutunza, Kristo mwenyewe anakutunza. Anasema hata Farao anataka kumuua kwa sababu he stepped outside the palace. Unapotoka nje ya kanisa, ndugu yangu, you have to move on. Usiseme ya kwamba lazima kanisa likuchunge. Wewe mwenyewe unapotoka hapa Monday, you have to chunga. Ile barabara Musa alipoenda akasema nijichunge, huwezi kujichunga, lakini amemaliza, iko mtu anaoweza kulichunga. Alipo move on, akaona ya kwamba wale ambao wanapigana, yeye atie muhuri wake ya kwamba mimi pia nina uwezo. Hakuna uwezo Mungu anakupa bila uwezo wake. Yeye uwezo ule anasema I want to talk to people and move them. Ndugu yangu, huwezi kuambia watu wa Mungu, you have to move yourself. Huwezi kuambia watu wa Mungu. Uzuri wa kanisa ni ya kwamba you cannot move the church. The church moves the people. The church ni Christ anayemove watu. Wewe huwezi kumove watu. Watu wengine hata kuwamove nchi inakuwa ngumu, lakini Musa alipotaka kumove watu ilikuwa ngumu. Mungu akamwambia basi, I want to train you jinsi ya kumove watu. Hebu nikwambie, God can train you. Unapotaka kusaidia mtu, you cannot move him. Wacha Mungu alimtunza. Mungu alimtunza, sasa akapata vita kwa Farao, akapata vita kwa watu anaposaidia. How many people have you helped? Wanaanza kuwa na vita na wewe. Watu ambao yeye anataka kusaidia wanakuwa na vita. Mahali ametoka ambao Mungu alimficha akakuwa iko vita. Something happens. Katika jamii iko vita.
Mungu atakuokoa. Mungu atatuma kazi kukuokoa. Usiseme kazi hii ndio kazi Mungu alikupa na imetoroka. Najua watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi wamepoteza biashara, watu wengi wamepoteza jamii, watu wengi wamepoteza kitu fulani. But God says you have to move on. Lazima uendelee, na kuendelea kwake ni Mungu atakaye kuendesha. Katika pale jangwa, Mungu akaona ya kwamba yeye sasa ametulia. Biblia inaniambia mtu akisoma katika kitabu cha Kutoka hiyo mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema sasa Mungu anachukua jukumu ya kuongoza Musa katika mpango ya kumove on. Move on. Mlango wa 3 katika Kutoka. Mtu anisomee mstari number 1, number 2 na number 3. Inasema Mungu anasema you have to move on. Mungu mwenyewe ndiye anakuja kuzungumzia. Mahali umeanguka, God can come. Asante, mtu mmoja asome hiyo, mtu ambaye amepata Exodus kitabu cha Kutoka mlango wa 3.
Hivi ndivyo inasema.
Yes.
Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. And
Hatuna chombo, mpe chombo ndiye asome watu wasikie. It will be better for them to hear. Kutoka mlango wa 3 verse number 1.
hivi ndilo neno linasema, nitasoma kwa Kiingereza.
Amen.
Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the desert and came to Horeb, the mountain of God. 2. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up.
Amen.
So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn up. That is 3.
And 4.
4. When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush, Moses, Moses. And Moses said, Here I am. Do not come any closer, God said. Take off your sandals, for the place where you are standing is a holy ground.
Amen. Hapo.
Amen.
Take off your shoes. The place where you are standing is a holy ground. Iko wakati utatoa viatu vyako. Hebu nikwambie Musa, iko wakati unafika atoe viatu vyake Mungu amtumikie. Ninapoona hiyo, ninaona ya kwamba ile masomo Musa aliyosoma akiwa katika nyumba ya Farao, the papers he had were not even useful.
Are not useful.
Were not useful. Ile makaratasi uliyopata, they are not useful. Havitakusaidia. The language he had learned katika nchi ya Misri, it was not useful. Hata ile mamlaka aliyopata katika nyumba ya Farao is not useful. Alikuwa anataka kutumikia his papers, is educated than other people, ili wasaidie, havikumsaidia. Alitaka atumikie lugha aliyopata katika nyumba ya Farao ili ya kwamba Ili akutume na you have to move on. You go to an office that walikuwa wanakufukuza and now they will need you. You go to the place ambao walikukataa, sasa wanakuhitaji. Unaenda kwa jamii ambao walisema wewe si kitu, utaonekana wewe ni kitu, kwa sababu now you are moving on with God. Mungu will move with you. Musa alipoenda sasa, hata Farao alipokataa, miujiza ya Mungu ilikuwa inatendeka yenyewe. Mungu mwenyewe anamwambia hata fimbo unayokaa nayo unachunga kondoo itafanya kazi, hata mkono unayokaa nao ambayo haifanyi kazi itafanya kazi, hata lugha unayo ndugu, ukizungumza vitu fulani vitatendeka. My brother, things will change kwa sababu you are moving on. Hata lugha yako itafanya kazi, maombi yako itafanya kazi, hata umri wako utafanya kazi, na Mungu atakufanyia kazi jinsi anavyotaka. Wachia Mungu nafasi, you move on. And move on. Sasa katikati ya Mungu anapoenda ana move on. Biblia inaniambia hata wale kina Haruni ambao walikuwa wanakaa Misri wanaogopa ile utumwa wa Misri, wanakuja kumlaki, na yeye ndio anaenda naye kwa mfalme, kwa sababu Musa mwenyewe akasema hata mimi mwenyewe I'm stubborn, siwezi zungumza. Na Mungu anamwambia hata ingawa sasa you have denied yourself, I'm still going to use you. Nafikiri ya kwamba wewe sasa umejichukia, umejikataa, unasema huwezi fanya kazi. Wengine wanasema mimi nimepita umri, siwezi fanya hii. Mimi nimepita hala, siwezi fanya hii. But let God do it himself. Mungu atafanya, hataogopa umri yako, hataogopa lugha yako, hatakuogopa rika lako, mwenyewe atakufanyia jinsi anavyotaka. Utaingia kwa nyumba ya mfalme katika uwezo wa Yesu. Utaingia katika nyumba ya ofisi katika jina la Yesu. Na ofisi ambayo Mungu atakupa, atakupa tu. Atakupa tu. Juzi, just 2 weeks ago, we lost our elder katika kanisa. 2 weeks ago. Nakwambia mambo ambayo sikujua. 2 weeks ago we lost our elder. Alafu wakati tulimweka kwa mtandao, jinsi tunavyorokota pesa tukamweka kwa mtandao. Somebody in US akaona yule mzee, na yule mama is now 82 years. Yule mama ambaye yuko US is 82 years. Alikuwa mshiriki wa kanisa ile ya Kibera. Alafu wakati alipokuwa amezeeka, ametoka Nairobi, already ametoka Nairobi, ametoka kanisani, ameenda nyumbani, wamemnunulia shamba Kitale na wamemweka kwa shamba. Na kwa sababu alikuwa msomi, akaona watu wanaandika kwa mtandao ya kwamba unaweza pata green card. Yeye akaandika tu kwa simu. In 2 weeks, kwa sababu ya elimu yake akapata green card. Wakamwambia anaenda US. Anapoenda US 82, si 22, wewe ungali 24, 23 na unasema miaka imekupita. Wewe unakuwa hivi. Alafu yeye akafile akaenda US. Wakati ule mzee amekufa, nikasikia simu inalia kwangu. Na kumbe simu yangu, kwa sababu sijacheki, don't check simu kila wakati. Tangu pastor amejua mimi niko tu 140. Pastor yuko 000. Ndugu, don't change. Don't change. Watu wengine wakikupigia simu leo ni ingine, kesho ni ingine. Wamechukua freezer, wamechukua M-Shwari, wamechukua hii, and they want to run away with na pesa za wengine, zile pesa wamechukua, wanataka hiyo simu, wanatupa kwa barabara, wanachukua ingine. Anapokupigia anasema that is my new number. Sasa the new number, ile ingine umpeleka wapi? Wapi iko? Alipiga simu akasema nimesikia mzee amekufa. And pastor, I want to send my donation. Na nikamwambia wewe ni nani?
Ninakupigia na mtandao, simu yangu imeingia. I have tried to ring you. Wewe uliniombea nikiwa kwa kanisa hiyo nikiuza majani. He was selling tea leaves. Alipokuwa ndani alistaafu, alikuwa anauza tu majani na anaishi mpaka akaenda nyumbani. Leo hii anasema I have a job and I'm coming in December. Na December ninapokuja nitakuja kanisani nionyeshe kanisa ya kwamba maombi yako imejibiwa na lazima nije kujibu hiyo maombi. Hebu nikwambie, don't give up. Leo huyo mama wa 82 ambaye hakukuwa na kazi is working in US. Anapofanya kazi US anapata pesa nyingi kuliko wewe, na wewe iko miaka 20, miaka 30, you have given up. Wewe don't give up. Musa ali give up when he was 40, but God is calling him when he's 80. Ukisoma Biblia, is now 80 and God is calling him, go and start afresh. God can start afresh with you. Usijali wewe, Mungu ataanza na wewe. Usigive up hata ikiwa ulipoteza kazi, kazi inakuja. God says start again. Anza tena, Mungu tena anza na wewe. Alipoanza na Musa, inasema hata Farao alipokosesha amani, maji ikawa, ishara zikaonekana. God will go with a miracle.
Amina.
Ile ofisi waliokuwa wanakataa, a miracle comes in. They only need you. Hakuna mtu mwingine iko na elimu yako. Watu wa sasa wako na elimu tofauti, but that elimu inataka wewe tu. Labda watu wanataka wasome ile masomo ya zamani, wanasema mama director, you come and teach us mathematics, ile ya zamani, kwa sababu tunataka tufanye hii hii ya juzi, hii inaendesha na mambo yake. Wewe unaenda unapata kazi kubwa, you are now instructor, you are now mkubwa. Baba anaweza kukufanya mkubwa. Musa ambao alisema wewe ni nani, sasa yeye ndio mkubwa wao, anawaendesha kwa sababu Mungu anamtumikia. God can make a fresh start with you. Mungu anaweza anza na wewe. Usife moyo, mambo imebadilika. Usife moyo, lugha imebadilika. Usife moyo, hata nchi imebadilika. God can change things. Nchi ikibadilika itabadilika na wewe. Maisha ikibadilika itabadilika na wewe. Inasema hapa, Mungu anasema remove your shoes. Toa hiyo viatu ambao unakanyaga ndani. Unasema sisi tunatoka katika jamii fulani, hatuwezi kununua hii. Sisi tunatoka katika jamii fulani, hatuwezi kuingia mahali fulani. Sisi tunatoka. Toa hiyo viatu, Mungu akuvalisha viatu vyake vya Kristo Yesu, vifanye kazi katika mahali pagumu, vifanye kazi mahali milango imefungwa, vifanye kazi mahali watu walikukataa, vifanye kazi mahali vitu vilikuwa ni ngumu, vianze kufunguliwa. Mungu can open. God can open. Najua wiko wingi hapa ambao vitu vyao vilifungwa, mali yao ilifungwa, kazi yao ilifungwa, jamii yao ilifungwa, masomo yao ilikatika, kazi ikakatika, vitu vikakatika. But God said you want to move on. Wacha tuachie Mungu nafasi hii. I move on with you. Wachia Mungu maisha yako. Amesema katika Kristo is the only answer. Wachia mwenye jibu ya majibu yako is the answer, my brother, is the answer, my sister. Wanasema katika Yesu is the bread of life. Wacha Mungu akulishe mwenyewe, wacha Mungu akutumikie. Anasema yeye is the cornerstone. Lean kwa yeye, wacha lean kwa ile cornerstone. Build on Jesus, build on Jesus. Other people have been able to defeat you, but Jesus will welcome you. Wacha Yesu akukaribishe. Yeye ndio jiwe la pembeni, atakuosongeza. Anasema pia yeye ndiye atakaye kuokoa, is the deliverer. Yeye atakudeliver mahali umekwama. Ikiwa umeenda kwa shimo, yeye akutoe kwa shimo. Ikiwa uko kwa wilderness, akutoe kwa wilderness. Ikiwa uko tabuni, akutoe katika tabu. Is our everlasting Father. Is the one of yesterday, today and forever. Jinsi alifanyia Musa, atafanyia na wewe pia. Jinsi alifanyia wengine, atafanyia na wewe pia. Usiogope, Yesu atakufanyia. Is the everlasting, is our Father. Yeye ni baba yetu. Wacha kukumbatie, wacha kuite. Toa viatu vyako, toa dhambi zako, toa tabu zake, wachia Kristo Yesu afanye kazi yake. Usimame mahali ulipo, umwambie Yesu, niko hapa, nataka nitoe Baba. You are the one to deliver me. Deliver me Yesu, deliver me Kristo. Vitu vimenizunguka, mambo imenizunguka, tabu imenizunguka. Mwambie Yesu wewe, Ajabu, Mungu mwenye ishara, Mungu mwenye miujiza.